Yupo Mungu mbinguni anayesikia maombi yetu na kuyajibu. Tunapitia kwenye hali ngumu ya maisha, Mungu wetu yu pamoja nasi. Anaahidi kwamba hata majanga yawe vipi, bado Mungu wetu atakuwa pale mstari wa mbele kutushika na kutupigania. Ndugu mpendwa, ndugu msikilizaji na pia ndugu mtazamaji, ombi langu ni kwamba hii leo tuweze kuielekeza imani yetu kwake Mungu na pia matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu wakati wowote, wakati wowote ambapo tunaomba, tuna imani tosha kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anasikiza maombi yetu na yu radhi kuyajibu. Wakati mwingine unapitia maisha magumu, changamoto si haba, lakini tujue ni yupi ambaye anakwenda pamoja nasi. Ndugu msikilizaji, ondoa shaka, tunaye Mungu ambaye ni Baba wetu. He is the Alpha and Omega, He is the beginning and the finish of all our races. Let us trust in our Almighty God. He will wipe out our tears no matter any challenges we encounter in life. We pray that may God guide us this celebration moment, more celebration Christmas, as we're looking forward to have a prosperous, that is a new month, a new Christmas. At the same time, tunapotazamia kuvuka mwaka mpya wenye heri na baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa kweli safari imekuwa ngumu mno kiasi kwamba changamoto zimekuwa kwa kweli si za kuhesabika, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa kweli amekuwa mstari wa mbele kutupigania hivi vita, kwa maana sisi wenyewe kwa kweli hatungeweza. Hivi basi, ondoa shaka, Mungu wetu atakufuta machozi, anaahidi kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Asante.